Sasa baba mdogo wa hapa alikuwa na dharau, akasema kaka na yeye bwana, hela yote 8,000 nzima inakuwa kana kwamba eti sisi maskini, wakati si babako ana mang'ombe tu mengi. Anaweza akauza ng'ombe moja tu akaipata hiyo hela. Leo tunakuwa kama tunauza mtoto, na mi sipendi. Ukienda kwa huyo mwanaume, yani sitaki akutese, mi nitamchaji shilingi 4,000 tu, 8,000 nyingi hivyo. Mi nitamchaji shilingi 4,000 tu. Akikupiga akikufanyia chochote, namrudishia hela yake asubuhi tu kabisa saa 1, namwambia shika hela yako hiyo. Kwa hiyo mzee huyu kakangu anakuwa kama anakuuza. Sisi hatuuzi mtoto. Huyu Mnyakyusa huyu alete shilingi 4,000 tu zinatosha, na asikutese. Akikugusa tu tunamrudishia pesa yake. Basi mshenga akatumwa, mzee wa kanisa mmoja sasa alishatangulia mbele ya haki, akatumwa. Alivyokuja akawaambia upande wa pili kwamba ni shilingi 4,000. Maana huyu baba mdogo wa hapa alikuwa anafanyia bohari, alishusha ye mwenyewe bila kumshirikisha baba. Alivyoshusha akachukua hiyo hela akaitafuna ye mwenyewe, wala hata kumpelekea baba. Baba akaa analalamika, sasa mdogo wangu kachukua mahari ya mwanangu kala ye mwenyewe shilingi, nilimwambia 8,000 akashusha 4,000 akazitafuna mwenyewe vipi? Basi mi nikanyamaza kwa sababu wao walielewana. Kwa hiyo mwaka 1982 mwezi wa 5 nakumbuka lili kanisa kubwa la Kitete ndio lilikuwa limejengwa. Ndoa yangu ilikuwa ya kwanza. Mimi ndiye niliyefunga mtu wa kwanza ndoa hapa Kitete. Nikaolewa, harusi ikashangiliwa, lakini nilitokea Sido, maana waliookoka walishirikiana, walininunulia vyombo, nikaona wana upendo, walinunua kila kitu. Wakasema kwamba hatutaki mashuka nini, wakasema bibi harusi wetu hatutaki akaaibike kwa mwanaume. Walinunua vyombo, kila kitu, waliinuka kina mama Kapela, mzee Kapela ambaye sasa hivi ni mchungaji Cheo na mke wake. Waliinuka watu wengi wakachangishana, mi sijui, nikakuta vyombo vimejaa. Basi nikaondokea kwa Magayo ambaye sasa hivi ni mchungaji. Nikatokea mle Sido, harusi ikachezwa. Nakumbuka mamangu mdogo wa Kalunde ambaye nitoke na mama yangu alitoa glasi kuukuu 4, nazikumbuka mpaka leo, ndizo alizotoa glasi kuukuu 4 kwa dharau ndizo. Na kutoa siku ya harusi nilienda tu, akasema shika tu glasi hizi ndio zitakuwa zawadi yako, mimi sinunui chochote.
Na pengine aliona kama vile anakukomoa hivi.
Alikuwa ananikomoa tangia hapo, kwa sababu kwanza alikuwa anipendi, naelewa, na ile dini niliyoingia ndio upendo kama umetoweka kabisa. Akasema nimeacha dini ya bibi, nimeacha dini ya baba na mama. Na bibi yangu alikuwa mzee wa kanisa pale Kiomboi, alikuwa mtegemewa, alikuwa anamcha Mungu mno. Na kabla hata sijaokoka bibi alikuwaga ananiamsha, Rebeka, amka uombe. Najisikia ovyo, yani bibi akiniamsha kuomba nilikuwa najisikia kuchoka, yani nilikuwa najisikia usingizi. Ananiamsha, amka tuombe, anaanza kuomba kilugha, anaanza ataomba saa nzima. Kwa hiyo naona bibi naye bwana ananichelewesha mimi. Ila bibi yangu ambaye ndio nimetajwa jina li Rebeka alikuwa mcha Mungu na alifurahi nilipochumbiwa na nilipoolewa nikampelekea mume, akaenda akamuona, akafurahi. Nakumbuka alinipa birika moja paka la udongo, mpaka leo ninalo. Akasema hii zawadi hii utakuwa unaikumbuka. Nikamwonyesha na nguo za harusi nilizovaa. Lakini kibaya, wakati wa harusi yangu baba hakukanyaga wala mama mzazi hakukanyaga.